Nilikabidhiwa kwa RCO wa mkoa wa Songwe na nikawa nimewekwa mahabusu. Kwa mimi niliwekwa mahabusu Songwe. Kesho yake mchana saa 9 nikapakiwa kwenye pickup nyingine, kaanza safari ya Dar es Salaam saa 9 mchana. Kipindi chote hicho nilikuwa nimewaomba polisi wanipatie dawa zangu kwa sababu mimi natumia madawa sana, mambo yangu ni mengi. Lakini hilo ombi la kupewa, la kuruhusiwa tukachukue dawa zilizokuwa kwenye ofisi nilipoacha mizigo yangu halikukubaliwa. Kwa niliacha vitu vyangu vyote, simu walichukua, na kwa nimesafirishwa mpaka Dar es Salaam. Nimefika jana alfajiri saa 11:30 nikakabidhiwa Central, nipelekwa Central. Nilipofika Central nikasainishwa karatasi inayosema nimepewa dhamana na najidhamini mwenyewe na natakiwa Central tena siku ya tarehe 16, siku ya Ijumaa. Na baada ya hapo wakaniambia wananipeleka nyumbani. Kwa walinipeleka nyumbani ile saa 12 alfajiri. Sasa naomba nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti ili katibu mkuu aje na yeye. Nachotaka kusema waheshimiwa waandishi wa habari ni kwamba kwanza kabisa kitendo cha kuzuia baraza la vijana kufanya sherehe yao kama ambavyo wanaifanya miaka yote, kama nilivyosema, ilikuwa ni haramu kabisa kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Na la pili, hivyo vipigo tulivyopigwa, matumizi ya nguvu yaliyofanyika hayakuwa na sababu yoyote, kwa sababu watu wote mpaka wanaanza kupigwa, mpaka tunaanza kushambuliwa, watu wote walikuwa, hakuna mtu aliyekuwa anafanya fujo, hakuna mtu aliyejaribu kuresist kukamatwa. Watu walipigwa bure, watu wameumizwa bila sababu. Sasa mengine yaliyotokea baada ya kuwa wamekamatwa atakuja kuyaeleza katibu mkuu, lakini muhimu tufahamu kwamba vipigo vilikuwa havina sababu, kuzuia mkutano ilikuwa hakuna sababu, ilikuwa kinyume cha sheria kabisa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimemaliza na waandishi wa habari, naomba katibu mkuu aje na yeye aelezee kwake, na washukuruni kwa kunisikiliza.
Nawashukuru kwa kuitika mwito wetu. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nasimama hapa nikiwa hai, kwa sababu nilipita kwenye mazingira ambayo nyinyi wanahabari mmeyakumbuka kwa ile picha iliyopigwa na Joseph Senga ya Daudi Mwangosi. Nilipitia mazingira kama yale ya Daudi Mwangosi kama ambavyo nitaeleza. Maelezo ambayo makamu mwenyekiti ameeleza yote na mimi niliyashuhudia, kwa ni shuhuda wa pili wa yale ambayo makamu ameyaeleza. Mimi nianzie pale ambapo tumetoka nje ya ofisi kwa ajili ya kukaa kuweka utaratibu wa makamu kuweza kuanza kutoa darasa baada ya kuwa tumezungukwa na jeshi la polisi na kuwekwa mateka. Tukatoka nje, viti vikawekwa, makamu na mwenyekiti Nyasa, Mheshimiwa Sugu na viongozi wengine wakawa wameketi. Mimi nikarudi kidogo ndani ya ofisi kwenye ofisi ya katibu wa kanda, kwa sababu kuna mawasiliano Nilikuwa nataka niyafanye. Nikaanza kusikia sauti ya kwamba tunakamatwa, na baada ya muda kidogo tu polisi wakawa wameingia ndani ya ofisi na wakawa wanakamata watu walioko ndani ya ofisi na kupulizia pepper spray na wengine wakiwapiga na shoti za umeme. Nikishuhudia kazi hiyo ilikuwa inaongozwa na mtu ambaye tulikuwa naye kwenye mazungumzo kabla, ambaye ni msaidizi wa RCO. Nikawa natembea nikishuhudia zoezi linavyoendelea, na yeye kwa sababu alikuwa anafahamu nafasi yangu, nadhani aliheshimu. Kwa tunaendelea tunatoka huko anawakamata watu. Kufika mlangoni wakaagiza fungeni hiyo ofisi. Na katibu wa kanda akawa anaanza kufunga ofisi. Kwa nimesimama kwenye kizimba cha nje ya ofisi ya kanda, Mheshimiwa Makamu Lissu na timu wakiwa wamekaa pembeni ya ukuta wakizungumza na RPC kuhusiana na hilo zoezi la ukamataji. Makamu akimuuliza RPC kwa utaratibu tueleze makosa yetu kabla ya taratibu za ukamataji. Ghafla nikashuhudia mtu ambaye baadaye nilikuja kumfahamu kwamba ni Awadhi Haji akija kwa nguvu sana na kutoa yale maneno ambayo makamu aliyaeleza. Kwa nikaacha lile zoezi lilokuwa linahitimishwa la kuifunga ofisi ya chama chini ya usimamizi wa polisi, nikasogea ambapo alikuwepo makamu. Wakati anavutwa kwa nguvu na polisi sasa kupelekwa kwenye geti la kutokea kwenye ofisi ya kanda. Ikabidi nifuatilie kule makamu anapopelekwa. Nilipofika getini, askari wa kutuliza ghasia waliovaa gadgets wakaziba geti. Kwa hiyo tukatenganishwa kati ya makamu ambao wamemchukua na mimi nilibaki ndani na viongozi na wanachama wengine waliobaki ndani. Makamu akaondolewa. Wakati huo kuna karandinga lilikuwa linaendelea kupakizwa watu wa mwisho mwisho waliokuwa wakipakizwa huku wakipigwa migongoni kwa marungu, wakiingizwa kwenye karandinga na wakifanyiwa vitendo vingine vya kutumia hizo gadget za umeme na kadhalika, wakiingizwa ndani ya lori. Kwa kweli karandinga lilikuwa limejaa, ikatolewa amri kwamba karandinga lile liondoke liletwe karandinga lingine. Mimi nimesimama pale mlangoni pamoja na wanachama wengine ambao walikuwa wanasubiri kuingizwa kwenye karandinga. Karandinga liliposogezwa tu tukapewa amri kwamba tukae chini. Tukakaa chini, mimi nikakaa chini, wanachama na viongozi waliokuwa pamoja na mimi wote tukawa tumekaa chini, tukijua kwamba tunasubiri karandinga lingine liweze kuletwa ili zamu yetu ifuatwe ya kuingizwa kwenye karandinga. Baada ya muda likafika karandinga, tukaanza utaratibu wa kuwaingiza watu wengine ndani. Akajitokeza askari akatamka jina, John Mnyika yuko wapi? John Mnyika yuko wapi? Akawa anaita. Kwa nikasimama. Mimi imani yangu wakati huo iliniambia kwamba pengine walitaka kunipa heshima kama kiongozi ya kwamba nisiingie kwenye karandinga kama wanachama wengine waliokuwa wanaingizwa kwenye karandinga, labda wananipeleka kwenye gari lingine la polisi. Kwa niliposimama, akaniongoza njia kulizunguka karandinga mpaka sehemu yenye giza, kulikuwa kuna Land Cruiser ya polisi imepaki. Tulipofika katika lile eneo lilikuwa na giza kiasi, akatokea Haji Awadhi, huyo Awadhi Haji, mkuu wa operation, ambaye nilikuja kumtambua baadaye vizuri kwa cheo chake, lakini pale nilimtambua kwa sura. Tendo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kupeleka mkono wake kwenye uso wangu, akachukua miwani, akaivunja vunja, akatupa chini. Akasema, nyinyi ndio mnatusumbua sana. Kile kitendo cha kuchukua miwani na kuvunja vunja na kauli yake, naamini ilikuwa ni signal kwa polisi waliokuwepo wa Field Force kunipiga. Kwa hiyo wakanizunguka, na ndio maana nimetumia mfano wa Daudi Mwangosi. Walinizunguka kama ambavyo walimzunguka Daudi Mwangosi, wakiwa na mitutu ya bunduki, mitutu ya kufyatulia mabomu ya machozi, wengine kwa virungu. Wakaanza kunipiga.
Wenye kupiga mabuti wanapiga mabuti, wenye virungu wanapiga virungu. Nilivyoiona ile hali na kumbukumbu zile za tukio la Daudi Mwangosi, nikahisi hapa naweza nikapata madhara makubwa sana kama sio kifo. Kwa kujiokoa, nikaamua kupiga kelele kubwa sana ili watu wengine niliowaacha kwa pembeni ambao hawajui nimepelekwa kufanya nini waweze kusikia kinachoendelea. Nikapiga kelele kwamba mnaniua, mnaniua, mnaniua kwa sauti kubwa sana. Walivyoona napiga kelele sana, wakanibeba wakanirusha ndani ya Land Cruiser. Nimetua nimekaa hivi kifudifudi chali. Pembeni yangu nimemkuta Sugu yuko kulia. Kwa hali niliyomuona ni kwamba ilinionyesha wazi kwamba alipigwa kabla yangu, kwa sababu nilimkuta amechakaa, yuko kwenye hali tete sana. Kwa nikajua kabisa kwamba walitangulia kumpiga Sugu na alikuwa pembeni yangu. Nikiwa nimekaa chali ndani ya gari la polisi, akaja askari mwingine akainua rungu, akanipiga rungu upande wa kulia sehemu ya goti kwa nguvu sana, wakati nikiwa ndani tayari ya Land Cruiser ya polisi. Kaendelea kupiga pale. Baada ya muda akatokea Awadhi kwenye upande wa pili wa gari, akaanza kuuliza wana simu, wana simu. Mimi nikasema simu yangu moja sina, ilipotea katika kashikashi huko za mwanzo, lakini mfukoni nina simu moja ndogo, nikainyoosha. Sugu akasema hana simu. Nilipoinyoosha ile simu, askari mmoja akaichukua, akaikuta iko on, akaiweka mfukoni. Huyo Awadhi Haji akatoa amri akasema, Sugu mpelekeni Iringa, Nyika mpelekeni Njombe. Askari wale wakaingia, kiondoa yule mmoja aliyekuwa tayari amekushaingia, wale wengine wakaingia wakakaa kwa juu, wengine wamekaa kwenye viti, wengine wamekaa sijui wamekaa kwa namna gani, lakini miguu yao inatugusa chini, ambapo wakati huo wakatupa amri, laleni kifudifudi, uangalie chini. Kwa wote wawili tukageuka tukalala chini kifudifudi kwenye bati la Land Cruiser, na safari ikaanza kutoka Mbeya. Safari hiyo ilituchukua umbali mrefu mpaka tukafika Makambako. Kwa wanaofahamu, kutoka Mbeya mpaka Makambako ni kilomita 173, takriban 173. Usiku kuna baridi kali, gari la wazi, mimi nimevaa shati la chama, Sugu amevaa t-shirt, tumelazwa chini, nyuso zimetazama kwenye bati, vifua viko kwenye bati, gari inakimbia spidi, upepo mkali na baridi kali. Na kila tukijaribu kuinuka, wanafanya kazi ama ya kukanyaga